Wakati hali ya matumaini ya kupunguza foleni za barabarani kufikia hatua nzuri, ikiwa ni tayari mradi wa mabasi yaendayo kasi unaendelea kutoa huduma kwa abiria ndani ya jiji la Dar es Salaam. Jana imetokea vurugu katika kituo cha mabasi yaendayo kasi cha Kamata Kamata kilichopo Kariakoo Center jijini Dar es Salaam. Vurugu hiyo ni kati ya abiria na wafanyakazi wa kampuni ya Max Malipo waliopewa dhamana ya kutoa tiketi za mabasi hayo. Chanzo kilidaiwa kuwa ni baada ya umeme kukatika na kusababisha kukwama kwa utoaji wa tiketi za mabasi hayo kwa muda usiopungua masaa 2. Ikumbukwe kuwa mfumo wa uendeshaji na hata ukataji wa tiketi za mabasi hayo ni wa kielektroniki. Kutokea Global TV Online, hali iliripotiwa kuwa shwari mara tu baada ya umeme kurudi na zoezi la utoaji wa tiketi likaendelea vizuri. Naitwa Kelvin Shayo, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Global TV Online. Kama hujasubscribe, wakati ni wa kwako sasa kufanya hivyo. Chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale, tuwe pamoja. Endelea kuenjoy kasi ya 4G, ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Vodacom. Bye bye.